Msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja na wewe, hata kukupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana asifiwe sana. Twende tena katika Zaburi ya 103:11. Zaburi ya 103, 103 mstari ule wa 11 mpaka 12. Haya, Biblia inasema hivi: maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda tena katika Petro wa pili, Petro wa pili 2, waraka wa pili wa Petro mlango ule wa pili mstari kuanzia ule wa 5. Wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 tu, hapa alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Tena akaihukumu miji ya Sodomu na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu. Baada ya haya akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu, Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo kumcha Mungu ni kitu cha muhimu sana, na tunaona jinsi ambavyo tangu mwanzo Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika utumwa, kama vile ambavyo na sisi ametutoa katika ulimwengu wa dhambi na akaweza kutuokoa na akatuleta katika neema yake ya wokovu. Na tunaona jinsi ambavyo Yesu, Mungu mwenyewe akiwatoa wana wa Israeli katika utumwa na kupita katika safari ndefu ya miaka 40, aliwapa maagizo, na maagizo hayo yalikuwa kwamba lazima watu wamtambue Mungu, wasiwe na miungu mingine. Mungu alitoa amri hiyo, ilikuwa amri ya kwanza kwamba watu wasiabudu miungu mingine, wamwabudu Mungu na wamche Mungu. Na kwa sababu hiyo, katika miaka hiyo 40 ambayo wana wa Israeli walisafiri kutoka katika Misri kwenda katika nchi ya ahadi, waliweza kushindwa wengine kuendelea na safari ile. Kwa nini? Kwa sababu ilitokea kwamba waliweza kuabudu miungu katika safari ya miaka hiyo 40. Wale wanadamu waliweza kutoka na kutaka kuabudu vinginevyo na kuabudu miungu ambayo haikustahili kama agizo la Mungu lilivyokuwa. Na agizo Mungu Ni kwamba wasiogope wala wasichoke, wamwangalie Mungu katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi. Na tunaona kwamba wana wa Israeli hawa waliweza kusafiri, lakini kikubwa sana katika safari ile, pamoja na kuchoka, pamoja na kuabudu miungu mingine, pamoja na kwamba Mungu aliweza kuadhibu wengine, lakini ahadi ya Mungu ya kuwapa ahadi ya kuingia katika nchi ile ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali, bado Mungu ahadi yake ilisimama pale pale. Hakubadilika wala hakubadilisha kwa sababu ya kubadilika kwa wanadamu au kwa kuchoka kwao wanadamu. Mungu aliweza kutimiza ahadi yake, na tunaona kwamba Mungu aliweza kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi ile ambayo aliwaahidi tangu alipowatoa Misri. Aliwaahidi kwamba watapata kuingia katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Na tunaona pia katika safari, sio kwamba Mungu aliwaacha. Mungu aliweza kusikia sala zao, Mungu aliweza kusikia kilio chao. Katika jangwa Mungu aliweza kuwapa maji, katika jangwa Mungu aliweza kuwapa chakula, katika jangwa Mungu aliweza kuwapigania hata wana wa Misri walikuwa wafuatilia, Mungu aliweza kuwapigania. Wakati ule ambapo walifika kando ya bahari ya Shamu, Mungu aliweza kuwapa njia. Mungu aliweza kuwapigania wana wa Israeli wakati wowote na katika mapambano ya aina yoyote bila kushindwa wala kukosa. Mungu alikuwepo pamoja na wao. Lakini ndugu zangu, tunaona kwamba mwanadamu anafikia mahali anachoka, anasahau, anafikiri kwamba mambo ni yale yale ya kawaida. Hapa tunaona pia katika kitabu, katika waraka wa Petro unaonyesha jinsi ambavyo Biblia inasema wanadamu wamefikiri kwamba mambo hayatabadilika kwa sababu kuna kucha, usiku, mchana, miaka inapita. Lakini Biblia inatuonya kwamba katika maandishi ambayo Mtume Petro aliandika, anasema kwamba wale wanadamu wakati wa Nuhu, wakati wa wanadamu wa Nuhu, wanadamu hao wote waliangamizwa na gharika na wakapona watu saba tu, saba tu. Na wakati wa Nuhu watu waliokataa kumcha Mungu waliangamizwa kwa moto, na hivyo akaokolewa Lutu peke yake tu na nyumba yake. Kwa hiyo inamaanisha kwa maandishi ya Mtume Petro kwamba Mungu habadiliki, aliyoyasema hayatabadilika. Amesema hukumu itakuwepo kwa wasiomcha yeye, lazima itakuwepo kwa wasiomcha Mungu. Mungu amesema kwa wale ambao watamwamini watapata uzima wa milele. Uzima wa milele upo na utaupata kwa wale ambao wanamcha Mungu. Uzima huo upo na utapatikana kwa wale ambao watasimamia imani yao wakiamini kwamba Mungu anaweza na atatimiza ahadi yake ya milele. Ndugu zangu, ni lazima tumche Mungu, tumpe kipaumbele. Tumpe Mungu kipaumbele kuliko shughuli zetu za mambo haya ya duniani na ya mwili, maana haya yatapita. Haya mambo ambayo tunayaona leo, wanadamu wanapenda, wanajishughulisha sana, wanataka wawe nayo, lakini Biblia inasema yatapita, yataisha. Heri Watu wengi wanapenda sana tunapohubiri, wahubiri wanapohubiri, utabarikiwa, utapata mali. Watu wengi wanachangamka, hitajika kwako. Maisha yako, amani yako, nguvu zako zikatika Bwana Mungu ambaye anaweza akakupigania mchana wazi wazi. Ninyi Wakristo, ninapenda niwaambie kwamba napenda kuomba usije ukashindwa semina kwa sababu ya na umwabudu yeye, umche yeye, alafu uone matokeo yake, uone matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alafu tuombe kwa ajili ya wale wote wana semina ambao hawajafika hapa na wale ambao hawajafikiri waje. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Bwana, kwa sababu wewe unajua wale ambao Bwana walitakiwa waje hapa katika semina siku ya kesho. Tunakusihi Bwana Yesu ukaweze kuwasaidia nauli na pia usafiri, wakaweze kuja na kufika salama. Bwana Yesu, wewe unaweza kutenda, kaa mahali pa juu palipoinuka. Asante Bwana, asante Mungu, wewe ni mwaminifu, unaweza, unatosha, umekaa mahala pa juu palipoinuka. Asante Bwana, utafanya matendo ya ajabu, utatenda miujiza. Jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe Bwana. Asante kwa sababu unatenda miujiza. Wewe ni mtenda miujiza, tenda miujiza hata sasa, tenda miujiza hata kesho, tenda miujiza wiki yote Bwana, kwa wale wote ambao Bwana wako njiani na wale ambao hawajaanza safari, hebu wasaidie Bwana, hata wale wa makanisa ya jirani, wewe utawapa moyo wa kuweza kuhudhuria katika semina. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe unaweza, hujatuacha wala hujatuangusha hata siku moja, wala kutuacha Mungu tukafadhaika wala tukachoka. Bariki Bwana semina ya mwaka huu ikawe ya miujiza na matendo yako ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana.